Mwanamke mmoja analilia haki baada ya mwanawe mwenye umri wa miaka 9 kugongwa na gari miaka 2 iliyopita alipokuwa barabarani akielekea shuleni. Lilian Achieng anasema dereva wa gari hilo alichukua jukumu ya kuwapeleka hospitalini na kuwaacha hapo mwanawe akiendelea kuuguza majeraha makali. Bi Achieng anasema kwa muda sasa afya ya mwanawe imeendelea kuzorota kutokana na ajali aliyopata. Anasema gharama ya hospitali imeongezeka maradufu na imekuwa vigumu kwa mwanawe kupata matibabu na uchunguzi wa kila mwezi.
Tulikuwa tumesimama tu kwa barabara tunangoja nifikishe watoto kwa barabara. Bahati mbaya nikastuka, mtoto wangu ako chini na mimi pia nikastuka, nikajipata niko hosi. Nikauliza watoto wangu wako wapi? Wakaniambia ati mtoto mmoja ako vibaya na mwingine ako sawa. Na wakanitoa hapo wakanipeleka kwa huyu mwenye ako vibaya. Nikaambiwa huyu mtoto lazima akatwe mguu ndio sasa akue vizuri. Sasa afya ya mtoto imekuwa sio vizuri juu sasa hata mkono yake ni tangu tutoke hosi nimegundua kuna growth imeanza kukua, hadi crutches hawezi tembea nayo. Ye akitembea maybe abebe na pikipiki, na hiyo pia ni expensive. Mimi ni single mother na watafutia school fee, nyumba pia ninalipa, chakula pia ninawatafutia. Sasa maisha ya huyo mtoto imekuwa ni ngumu.
Clinton Asiko ambaye mguu wake ulikatwa baada ya ajali pia ameachwa na uvimbe katika mkono wake, jambo linalomfanya kupata ugumu wa kutembea na mkongojo. Clinton anasema ajali hiyo imezima ndoto yake ya kuwa mwanasoka. Alikuwa ameazimia kucheza mechi za kimataifa na alikuwa akimwenzi sana Cristiano Ronaldo.